Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, ambaye walimuweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba pewe sadaka. Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana, akasema, tutazame sisi.
Biblia inaniambia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume kazi ambayo ilifanyika na Petro pamoja na Yohana ile saa ya kwenda kusali hekaluni.
Akawaangalia
Biblia inaniambia kwamba kulikuwa na mtu kiwete ambaye alikuwa amechukuliwa na watu, walimbeba kwa sababu alikuwa kiwete, hana uwezo, hana namna, isipokuwa anahitaji msaada, apewe msaada, awezeshwe. Na akakutana watu wenye huruma, acha niwasemee hivyo, wenye huruma, wakamchukua, wakaona ili mtu huyu apate nafuu na apate chochote, wakambeba wakampeleka kwenye mlango wa hekalu. Walipompeleka kwenye mlango wa hekalu, wakaenda wakamweka hapo nje. Sema amen, sema amen, sema amina mpaka kule nyuma.
Ana watu kwenye kuimba watu walikuwa wanafurahia, wanafurahia. Sasa mioyo imeanza kugongea huku, haijagongea bado mpaka igongee huku.
Haleluya! Mkutano unapaswa ushangilie. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yule mtu akawa amekaa pale kwa matarajio ya kwamba watu wanaoingia katika mlango ule wa hekalu
watampa sadaka, watampa chochote.
Haleluya! Saa ilipofika, akina Petro na Yohana, kama ilivyo desturi ya walokole, wanaenda hekaluni, na Biblia inaniambia yule mtu hakuwekwa siku moja, maana yake kila siku alikuwa anaweka hapo ili apewe sadaka kwa watu wanaoingia hapo. Sasa akina Petro na Yohana wanafika pale, akawaona watu wanakuja, na Petro akamwona huyu mtu amekaa pale, anahitaji msaada, maana ni kiwete, hawezi kufanya kazi, hawezi kuendesha jukumu lolote, hana uwezo zaidi
ya kupewa sadaka na chochote.
Biblia inasema Petro alipofika pale, amemtazama yule mtu namna alivyokaa. Petro, Biblia inaniambia alimkazia macho. Haleluya! Alimkazia macho, akamtazama, na alipomkazia macho kwa haraka haraka yule mtu akasema, hapa bila shaka napewa chochote. Halo, halo, hebu piga makofi yako na vigelegele sana. Kuna watu jioni ya leo wanafunguliwa hapa kwenye uwanja, wanafunguliwa vifungo vyao walivyofungwa muda mrefu, wanaondoka kwenye umateka. Natangaza jioni ya leo, kuna watu wawili au mmoja ataondoka kwenye ile gereza wanalokaa, ataondoka kwenye ile gereza aliloweka miaka mingi. Jioni ya leo liko neno, liko master ya Mungu, lazima imtoe huyo mtu popote alipo, lazima afungulie hicho kifungo. Petro akamkazia macho, akamtazama, akamwambia, huyu hata kama tutampa fedha haitamtosha, atakula na maliza, na kesho tena atakuja hapa. Dawa ni moja tu. Haleluya, haleluya!
Haleluya na haleluya. Petro akakusanya nguvu za Roho Mtakatifu, akatazama teso alionayo yule mtu, akatazama shida alionayo yule mtu. Andiko anasema alipomkazia macho akalitamka jina la Yesu. Yule mtu anashangaa shangaa. Unajua tunapolitaja jina la Yesu sio mashetani tu yanashangaa, na baadhi ya watu wanashangaa shangaa. Na kuambia usishangae, tunalitaja jina lenye uwezo, jina lenye mamlaka, jina lenye nguvu, jina lenye ufalme, jina lenye utukufu, lililobeba mamlaka yote duniani na mbinguni, lina uwezo kuliko vitu vyote. Oh, rakakakasakayanda. Piga makofi yako mkutano wote. Akamwambia, leo hatuna fedha, hatuna dhahabu, hatuna chochote. Tulicho nacho ndicho tutakachokupa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama, nyanyuka, utembee kwa miguu yako, uondoke hapa ulipo. Biblia inaniambia yule mtu ghafla kutoka chini akanyanyuka. Aliponyanyuka hakuishia tu kunyanyuka, lakini maandiko yanasema hata vifundo vya miguu vilivyopindama, vilivyolemaa, vilivyokuwa havina nguvu vikatiwa nguvu, vikaweka uwezo, nguvu zikatia ndani ndani, operation ikapita. Unatamani operation ipite kwenye uwanja huu? Unatamani operation ipite kwenye uwanja huu? Unatamani operation ipite kwenye uwanja huu? Jioni ya leo, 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 vifungo vinaachia, vifungo vinaachia, majini yanakimbia, mashetani yanakuachia, yanaachia. Yule mtu akainuka, miguu yake ikatiwa nguvu. Ni maajabu, ni muujiza. Hata kama wangempa matrilioni ya hela asingepata msaada kama aliyopewa. Na maana Petro alipomtazama akasema, huyu hata kama tutampa pesa haitamsaidia, hata kama tukisema kitu gani hakitamsaidia, ila huyu apewe uzima wake, atoke kwenye uonevu, atoke kabrini, atoke kwenye mapango. Kuna watu wako kwenye mapango, unaonekana unaishi, lakini wamekuweka kwenye pango, wamechukua future zako, wamechukua sura yako, wameibadilisha, na ndio maana unaota ndoto za kuwepo makaburini. Jioni ya leo ninalo neno moja la kukufungua, ninazo habari njema za kukufungua, za kukutoa, za kukuhamisha, za kubadilisha maisha yako. Saya mori, saya mori, reke kasaka. Naona kuna watu wanatoka kwenye vifungo, naona kuna nira zinalegea, naona kuna kamba zinaachia, naona kuna watu wanakombolewa jioni ya leo, wanatoka. Na kwa jina la Yesu Kristo natangaza, lazima utoke, lazima utoke kwenye haya mashimo, kwenye haya mabonde, lazima utoke kwenye hiyo dhambi, lazima itoke iliyokufanya uonekane ni kiwete, maisha hayaendi. Vifundo vya miguu leo lazima vitiwe nguvu, vitatiwa nguvu na Yesu Kristo, na Yesu, na Yesu, na Yesu, na Yesu, na Yesu, na Yesu, na Yesu Kristo. Shakarama mandarabakusha rekekekesaka mandarabakoshaka. Nani amekufanya uishi maisha ya namna hiyo?
Inawezekana ni dhambi imekufanya uishi maisha ya namna hiyo. Inawezekana ni nguvu za giza zimekufanya uishi maisha ya sisi namna hiyo. Leo ninakuja na mwana mageuzi, ana herufi nne jina lake, anaitwa yeye YesuKristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo. Lazima ageuze historia ya maisha yako, lazima ageuze historia ya familia yako, lazima ageuze historia ya ndoa yako, lazima ageuze historia ya kazi yako, lazima ageuze historia ya masomo yako, lazima ageuze historia ya Tanzania, lazima ageuze historia ya Dodoma, lazima ageuze historia ya mkoa wa Dodoma na Veyula, lazima abadilishe. Kamba za mauti lazima ziwaachie wa Tanzania. Nguvu ya dhambi lazima iwaachie watoto wetu. Nguvu ya utumwa lazima iwaachie, lazima iwaachie. Saa imefika na saa ya ukombozi, saa imefika na kuambia mwana wa Veyula ulioko hapa, mwana wa Mwanza, Arusha, popote pale, saa hii ni saa ya ukombozi, ni saa ya watu kuachiliwa huru, ni saa ya watu kumwona Mungu anawatokea, wanarudi kwenye marejesho yao, wanarudi kwenye nafasi zao. Halo, shangilie Bwana Yesu kwa makofi yako. Sikiliza, hakuna kitu cha hatari kama mifumo, kitu kinachoitwa mifumo. Mungu alimuumba mwanadamu akamweka pale Edeni. Kilichombadilisha sura yake, kilichomgonganisha na Mungu, kikamfarakanisha ni mfumo. Mfumo ule aliyokuja nao adui, akaja nao akamtoa, akaona haya kukaa mbele za Mungu. Adamu na mkewe wakakimbia wakajificha. Jioni ya leo, injili hii inarudisha mfumo kwa watu wachache juu ya maisha yao iliyoharibiwa, iwe na dhambi, iwe na wachawi, iwe na majini, iwe na waganga. Leo mifumo inarudi kwa jina la Yesu. Hiyo mifumo ya ndoa iliyoharibika, hiyo mifumo ya familia iliyoharibika, jioni ya leo iko nguvu ya Mungu inarudisha kila kona. Sekaposhike mandarabakoshika. Unatembea, unaishi, lakini ulishapigwa uwete, maisha hayaendi, kila kitu hakiendi. Haleluya! Ashukuriwe Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, aliyekuleta kwenye viwanja hivi. Hajafanya biashara, hajafanya hasara, hajafanya hasara, bali anakuwazia mema. Yeremia 29 ule mstari wa 11, Biblia yangu inasema mawazo ya Mungu si ya wanadamu. Mungu anakuwazia mema. Wewe kwenye viwanja hivi ukutana injili hii, Mungu ana mpango na wewe, Mungu ana mpango na wewe. Ameona shida yako, amesikia kilio chako. Wewe alimwambia Musa, leo nikuambie, nimesikia wanangu, taifa langu, wana wa Israeli wanavyoteseka. Sikiliza nikuambie Mtanzania, Mungu ameona mateso yako, hajatuleta bure. Tumeacha kazi, tumeacha ofisi, tumeacha watoto. Mungu ana mpango na wewe, na mpango huo lazima utimie jioni ya leo. Piga makofi yako na vigelegele kwa Yesu. Shetani asikie anakoishi, lazima aachie wa Tanzania. Yesu ametutuma wazima wazima tuipeleke injili ya moto, ili watu watoke, ili watu wafunguliwe. Makahaba, walevi waliofanyika kuwa mateja wabadilishe, waipeleke injili ya Yesu Kristo, ya Yesu Kristo. Abadilishe, afungue watu wanaopiga uwete, watu wanafanya kazi. Mtu mmoja akasema, mchungaji, Ninafanya kazi, ninapokea mshahara, lakini sioni unapopotelea. Nikasema andiko likaja hili hili, wachawi wanapiga watu wote, wanawafunga watu, hela zao zinafungwa, akili zao zinafungwa, future zao zinafungwa, nyota zao zinafungwa. Oh, sikiliza mwana wa Mungu, nimekuja nikuletee habari zenye ufunguo hapa kwenye madhabahu hii. Iko master key ya Mungu, ukikubali lazima ifungue maisha yako, lazima ifungue hatima zako zilizonyamaza. Najua kuna hatima zimenyamazishwa, unatamani lakini huwezi. Jioni ya leo liko lango hapa, yako majibu hapa, ufunguo uko hapa. Wewe kiwete lazima utoke kwa jina la Yesu Kristo. Na jioni ya leo naitangazia ardhi hii, tunafanya kufanya kanseli yenye maombi ya hatari. Kila mtu lazima afunguliwe, pepo lazima ziwaachie watu, pepo lazima zijisalimishe, lazima zipige saluti kwa Yesu Kristo aliyekufa akafufuka akasema imekwisha. Lazima ishe kwako hiyo mitihani, lazima ishe kwako. Hajafufuka bure, alifufuka alete kazi kama hii. Haleluya, haleluya wana wa Mungu, haleluya wa Tanzania, haleluya wana wa Dodoma. Shangilieni Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Yuko hapa, yuko kwenye viwanja hivi, yuko tayari kufungua, yuko tayari kumuinua. Hakuishia yule kiwete wala yule mgerasi wala yule mama wa miaka 12. Alitenda kule na VEYULA anatenda, na kesho anatenda, na mahali pengine anatenda, kwako anatenda. Jioni leo ukikubali atatenda kwako. Sasa wewe unalialia, umeenda kwa waganga, umeenda mbalimbali, umezunguka, umeenda mpaka huko nakotoka mashariki, waja leo watoka leo, umegeuka ukaenda huku. Muhenyo wote huo wa nini? Muhenyo wote wa nini? Umekula muhenyo, mtoto wa watu umechoka. Muhenyo huo, hayo magunia waliokubebesha. Mtu mmoja akanichekesha akasema, mchungaji, tulikuwa na kongamano la kuombea uchaguzi wa mwezi ule wa 6 tarehe 1 pale kijijini. Akasema kuna mtu mmoja alienda kwa mganga. Alipoenda kwa mganga, mganga alichokifanya alimfungia nchodo. Nchodo mnaielewa eh? Nchodo. Walimkamata njodo mzima mzima na kucha zake, akaambia sasa, huyu njodo huyu ndio baraka zako. Unajua kuna watu wanateseka na wahurumia wa Tanzania, mnacheka lakini mimi nahubiri injili ya machozi, namna Mungu ambavyo ameachilia ndani yangu mzigo. Na wahurumia watu ambao wanamkataa Yesu, wanakaa mbali na Yesu. Heri watu wangekuzwa, heri ungekubali leo uone kazi ya Yesu anaifanya maishani mwako. Sasa akafungiwa njodo, mjusi. Yes, mjusi manake anaitwa njodo au mkulula. Yes, wale watu hapa wananipata vizuri. Sasa bwana, wamemfungia ile mjusi au njodo au mkulula. Lile linjodo kwa sababu lina uhai na lilifungwa. Unajua waganga wasanii wa kishenzi kabisa hawa, mimi nawacharagaza na wacharaza bakola kweli kweli, hawanifanyi chochote. Yesu yuko ndani yangu, jemedari, kamanda wa vita aliyekufa akafufuka. Nani alikufa akafufuka? Kama mtu atakufa atafufuka ni wale wanaofanya misukule, lakini Yesu aliinuka mzima mzima, akawatangulia watu kwenda Galilaya. Wakina Kleopa wanazungumza hovyo hovyo, hawajui wanazungumza na aliyefufuka. Wanasema unajua bwana, Galilaya kuna mtu, kuna habari za matukio, yule mjanja nasikia ametoka kaburini bwana. Yeye jamaa anajihudhurisha, yupo katikati pale, anasema nyewe mnasemaje, safari inaenda. Baadaye jamaa akawachania akapotea. Wanakuja kugundua kwamba kumbe ndiye alikuwa Yesu mwenyewe. Hey! Unapomkataa Yesu unang'ang'ania kufungiwa njodo. Sasa utaona kilicho ndani ya njodo.
Sasa yule bwana kazi ikaja usiku, utalalaje na njodo yuko nyumi, hajafa. Manake linakwangua kiunoni, likikwangua unastuka. Baba vipi? Tulieni wanangu, sinatafuta uzima wenu, natafuta amani yenu na ulinzi wenu, tulieni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lilikwangua makucha mpaka alichoka, akalifungua akalitupa huko, maana halina msaada zaidi ya kumuumiza. Shida ya nini? Na wewe unanisikiliza, unatoa meno 32 lakini ulishafungiwa njodo. Uko hapa jioni ya leo, njoo Yesu aingie ndani mwako, afanye operation ndani ya maisha yako. Utafungiwa tena njodo, wala kipepeo, wala mkaa, wala chochote kile. Jesus Christ. Mateso nje ya Yesu, mateso, shida, mahangaiko yasiyo na solution. Lakini Yesu ndio solution yako jioni leo. Na ana kazi moja tu nimesema, anataka afungue mtu hapa. Kama sio wawili, watatu, wanne, basi wote wanafunguliwa jioni leo. Lazima mtu afunguliwe hapa, lazima kuna ufunguo unapita. Simama hapo ulipo kwa miguu yako, alafu ukishasimama geuka kulia kwako, kushoto kwako, yuko nani? Huyo huyo uliyesimama naye, mkono wa kushoto au wa kulia, ni haki yake. Kamata mkono wake. Wana praise, come, come, come. Show wana praise. Rakoko saika mushika. Ni saa ya mori. Yesu yuko hapa, anamtafuta mtu, anamtafuta mtu aliyekaa kifungoni, mwanaume aliyekaa kifungoni, wewe kijana uliyekaa kifungoni muda mrefu, umekaa kwenye mateso, hujapata msaada, hujapata majibu. Jioni leo sikia sauti hii inayosema na wewe, uko msaada wako hapa, uliyekimbia mbio zikaishia jangwani. Yuko Yesu hapa, yuko mwenye nguvu hapa. Kamate mkono, kamate mkono, kamate mkono, kamata mkono, kamata mkono, mkamate mkono, kamate mkono jirani yako, alafu unasogea naye huku. Mshike mkono alafu unasogea naye huku. Onyesha upendo, hapa kuna upendo. Mshike mkono. Kama utatokea hapo ukiwa peke yako, mimi nitakushangaa, nitakushangaa. Shike mkono jirani yako, sogeze hapa, sogea hapa hivyo hivyo, usimwachie, mshikilie hivyo hivyo.